Okay, moja kati ya stori ambazo zimewashtua watu wengi sana lakini zimewagusa watu wengi sana basi ni stori ya kumhusu mtaalamu ambaye anafahamika kwa jina la Mbosso Khan. Bwana Mbosso ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Insta story, ameweza kushare taarifa moja nzito kabisa ambayo imewagusa watu wengi sana, lakini washabiki mbalimbali wa Mbosso Khan, Mbosso Mshidede. Sasa kitu ambacho ameweza kukifanya Mbosso aisee kimewagusa watu wengi, hata pia mimi kimeweza kunigusa. Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika YouTube channel yetu, basi usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe hapo chini, lakini pia kutoa comment kuhusiana na hiki kitu ambacho nitakwenda kukujuza hivi punde. Bwana, ni story ambayo imewagusa watu wengi sana, washabiki wa mziki, lakini pia wadau mbalimbali wa mziki, kutokana na Mbosso ameweza kushare katika akaunti yake ya Insta story ya Instagram picha mbalimbali akionyesha na video, picha pamoja na video akionyesha kwamba yupo katika hospitali ya Jakaya Kikwete akiweza kupatiwa matibabu ya moyo. Tunajua kwamba Mbosso anasumbuliwa na maradhi ya moyo toka kipindi kirefu sana, na alishakiri, na pia tuliweza tukamhoji Mbosso akazungumza kwamba ni tatizo ambalo ameishi nalo ndani ya miaka isiyopungua 16. Kwa hiyo ukiangalia it is long period of time. Kwa hiyo Mbosso ili ni tatizo ambayo inamsumbua. Kwa hiyo utakuta sometime au muda mwingine Mbosso anaweza akapata maumivu makali sana ya moyo. Kwa hiyo akipata maumivu makali sana ya moyo, mwisho wa siku anaweza akatumia dawa, ikishindikana basi ndio anapelekwa katika hospitali ili kuweza kupata matibabu kutoka kwa madaktari bingwa, madaktari wa moyo. Kwa hiyo Mbosso alikiri kwamba hii tatizo linamsumbua kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo ni tatizo ambalo moyo unajaa mafuta, lakini pia ni tatizo ambalo linaweza likatibika aidha kwa maombi, lakini pia kwa kufuata vyakula maalum kutoka kwa madaktari ili kuweza kuvitumia vyakula hivyo ili mradi mafuta ambayo yapo katika moyo ambayo yanazuia damu iweze kupushiwa katika sehemu mbalimbali za mwili kama vile kwenye ubongo na sehemu zingine. Tunajua kwamba damu safi inahitajika kwa kiasi kikubwa sana katika ubongo. Kwa hiyo endapo moyo utashindwa kupush vizuri ile damu, basi inapelekea hata mtu kukosa nguvu, lakini baadhi ya vitu visifanye kazi kwa umakini, kwa sababu ni mambo ya kitaalamu haya yanayoongea siku ya leo Watiki Classic TZ. Ni kwamba damu inahitaji sehemu ambayo au mishipa ambayo ipo open space, yani ni mishipa ambayo ina uwazi ambao hauna mafuta mafuta. Kwa hiyo sasa endapo katika mishipa ile ambayo inapatikana kwenye moyo itagubikwa na wimbi kubwa sana la mafuta au wimbi kubwa sana la unene wa ile mishipa, basi itapelekea damu isiweze kusambaa katika baadhi ya mwili wa binadamu. Kwa hiyo hilo ndio tatizo ambalo linamsumbua mkali wa kuitwa Mbosso. Lakini wataalam mbalimbali, wasanii na marafiki wakubwa wa Mbosso wameweza kuhudhuria katika hospitali ambayo Mbosso aliweza kulazwa. Kama unamuona hapo Dulla Makabila, lakini pia unamuona mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Queen Darleen, waliweza kumtembelea mkali wa kuitwa Mbosso. Je, ni nini mawazo yako, ni nini maoni yako kuhusiana na hii tatizo ambalo linamsumbua Mbosso? Unaweza kaona mtu ana pesa nyingi lakini akawa bado ana matatizo ambayo binafsi yanahitaji gharama kubwa, lakini pia yanamsononesha, pia anakosa hata amani. Kwa hiyo neema ambayo umepewa wewe mtazamaji wetu wa Basic Super TV, basi ni neema ambayo Mwenyezi Mungu anastahili pongezi, anastahili utukufu kwako kuendelea kukupigania. Dondosha comment yako katika comment section kama ni shabiki wa Mbosso, lakini pia kama ni shabiki wa mziki mzuri kutoka kwa Mbosso Khan, kwa sababu Mbosso haimbi tu, lakini pia Mbosso ni mtunzi mmoja mzuri sana. Kwa hiyo dondosha comment yako, lakini pia dondosha dua zako katika comment section ili mtaalamu wa kuitwa Mbosso aendelee vizuri. We call me back OTKI, Otiki Classic TZ presenter in 255 we love nigga.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.